Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, Abul Fida, katika tafsiri ya aya hii, waashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ibn Kathir, tayyibu aqwalakum lahunna, waambieni maneno mazuri, wafanyieni vitendo vizuri. Kama tuhibbu dhalika minha faf'al anta biha mithlah, kama unavyopenda kwa mke wako na wewe mfanyie hivyo hivyo unavyopenda wewe. Wewe unapenda mke wako ajipambe, si ndio? Na wewe jimpambie mke wako. Wewe unapenda mke wako ajitie mafuta mazuri yale ya kunukia zaidi, wewe na wewe mtilie mafuta mazuri. Akitia ud, wewe tie Amirul Ud. Akitia si perfume gani, wewe tie ile si one man show, ito one man show ile. Hii kama amesema Ibn Abbas, inni atazayyanu lilmar'a kama uhibbu an tatazayyana li, mimi nampambia mwanamke kama ninavyopenda yeye anipambie. Usiingie kitandani na majasho jasho bwana, hapana. Tia marashi na wewe, tia mafuta mazuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Hubbiba ilayya min dunyakum at-tib wan-nisa. Msiseme kwamba mambo mafuta mazuri ni ya wanawake haya, mambo ya mafuta mazuri mazuri haya ni wana, hapana. Hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan-nisa, Mtume anasema nimependezewa mimi katika dunia yenu mafuta mazuri na kuwapenda wanawake, wake zangu. Huyo mume pia anajitia mafuta mazuri, ndiyo unampambia yule mke wako kama yeye anavyokupambia, na wewe unatakiwa umpambie. Hadhi min almuashara, min husni almuashara, kukaa vizuri na mke.